Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi la yanbaghi alhamdu illa lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Hada li tauhidihi man sha'a kayfama sha'a mata sha'a. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni amri ya mzee wetu, hata kama ikitoka kwenye ndimi nyingine, lakini bila shaka maridhio yametoka kwa shekhe wetu murabbi mlezi wetu Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo. Wote mliohudhuria, mashekhe wa kata wakiongozwa na shekhe wetu wa kata Sheikh Maulid Kidebe, mzee wetu mzee Ibrahim na wengineo wote. Lengo la kuja hapa kutaka rehma na pawa na baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu na wakati huu wenye baraka kupitia janabi takatifu la mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka inshallah rehma za Mungu zipo nasi na baraka za Mwenyezi Mungu zipo nasi insha Allahu Taala, zienee katika majumba yetu, zienee katika familia zetu, katika mitaa yetu, wake kwa waume. Nizungumze kwa uchache tu. Nabii Daud saala rabbahu an yuriyahu almizana. Mtume Daudi alimuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe ile mizani, mizani ile ya matendo mema. Kuna mizani ile ambayo kwamba ya matendo mabaya na mizani ya matendo mema. Nabii Daud alimuomba Mungu amuoneshe mizani ile ya matendo mema. Sasa alipomuomba Mwenyezi Mungu, farahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha. Falamma raahu ghushiya alayhi, alipoiona ile mizani Nabii Daudi akapoteza fahamu. Falamma afaqa qala ya rab waman yastati'u an yamla'a kifatahu hasanati. Alipozinduka akamuuliza Mungu, hii mizani ambayo kwamba imejaa mbinguni na ardhini ni mizani kwa ajili ya matendo mema, sasa nani ambaye atakayeweza kuijaza? Kwa sababu alipoona ukubwa wake kwamba ile mizani imejaa mbinguni na ardhini, akapoteza fahamu kwa ule ukubwa, na vile vile ukamjia mshangao kwamba nani atakayeweza kuijaza ile mizani. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Ya Daudu, inni idha raditu an abdi mala'tuhu bitamratin, mimi nikimridhia mja wangu hii mizani ninaijaza kwa tende moja tu. Mala'tuhu bitamratin, nikimridhia mja wangu na akafanya jambo la kheri, lile jambo la kheri nikawa nimeliridhia, hii mizani nitaijaza kupitia tende moja tu. Tende moja itakuwa ni sababu ya kujaa mizani yako ya matendo mema. Hii kutuonesha kwamba tusidharau wema. Ndio lengo langu niseme hivyo, tusiudharau wema. Wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Mungu anamwambia Mtume swali Swali asubuhi na dhuhuri, tarafai nahar, sehemu mbili za mchana, wa zulafan min al-layl, na saa ya karibu ya usiku, swali magharibi na isha. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibna sayiat, kwa sababu mema yanafuta mabaya. Kuonesha kwamba hili tukio la Nabii Daud, kumbe Mwenyezi Mungu mizani tunayosema ya matendo mema kubwa, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Inawezekana mizani kumbe akaijaza kupitia tende moja. Hii inafundisha kwamba wema usiudharau, kheri usidharau. Jambo lolote unalojua hili nikilifanya Mungu analiridhia, kuwa mwenye kujitoa, kuwa mwenye himma, kuwa mwenye pupa ya kulifanya hilo jambo, kwa sababu inawezekana lile ulilosema hili ndiyo ukalitia tiki, Mungu akasema hili sio, akalipiga mkasi, halafu akaliangalia lile ambalo kwamba umesema sio, wewe ukawa upo makini na lile, kumbe Mungu yupo na hili dogo. Hii yote kuonesha ni fadhila na ubora na sharaf tuliokirimiwa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kudharau wema hautakiwi, na wala hawezi akasema mtu kwamba mimi nimefanya sana kheri, mimi nimefanya sana wema. Inafundisha hivyo hivyo ukiangalia, kuonesha ya kwamba kheri yako unayoifanya, je, makbul, sahih am batil au mardud, imekubaliwa, Mungu ameikubali au ameikataa. Lakini kukithirisha kufanya kheri, kufanya matendo ya mema, tena Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu, haya madogo madogo haya ya kujipendekeza pendekeza kwake haya ndo anayaangalia sana kuliko yale ya faradhi ambayo unayoyafanya wewe kwa sababu umelazimishwa na Mungu kuswali, kufunga. Haya ni mambo amekulazimisha. Ukifanya wallah atakupa thawabu, kama haujafanya Mungu atakuadhibu. Lakini haya madogo madogo ukajitoa ukasema mimi natoa pesa yangu 200,000, 150,000, 50,000 kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad. Mimi natoa pesa yangu 100,000, 50,000, 200,000 kwa sababu niwaveshe tu hawa watoto wavae na wapendeze. Lengo langu mimi kwa ajili ya wajipambe na mtume wetu Mtume Muhammad. Ni wema, wema ambao kwamba kama vile unadharaulika, lakini ndani yake una kheri nyingi. Ukasema kwamba mimi niwahi kwenda mapema ili nipate sala za Mtume Muhammad kwa wingi kwenye shughuli, kwenye hadhara ya Mtume. Ni wema, wema ambao kwamba mwepesi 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 mwepesi, lakini inawezekana huo huo ndio ikawa sababu ya kujaa matendo yako mema. Ajibtu li aqwamin yuqaduna ila aljannati bisalasil, kwenye riwaya ya Imam Tabarani, Mtume anawaambia masahaba, nimeshangaa, nimeona watu wanakokotwa, wanavutwa, wanapelekwa peponi kwa minyororo. Imamu nao yakailetea tawili hadithi, akasema kuna watu wanafanya madhambi, lakini kule kufanya kwao madhambi wanaenda kwenye majalisi za kheri, hawajui kama madhambi yao yanafutwa. Akasema hum ahlu salati ala nabi, hao ni watu wanaomswalia Mtume. Imamu Nawawi ndio ameletea tawili hadithi hii, lakini wenyewe hatujui. Anaweza mtu akaja hapa kama alivyosema kaka yangu MC, amekuja kwenye hadhara ya Mtume kisura na dhahir, kwenye maonekano tu, katika shakli yake, maumbile yake, lakini akifika hapa kasharuka YouTube, kasharuka Facebook, yeye yupo na simu. Kwenye hadhara ya Mtume Muhammad hayupo. Ile sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, kumbe ndo madhambi yanafutwa, kumbe unanyanyuliwa daraja. Hum ahlu salati ala nabi, wanavutwa. Maana yake kama vile Mtume alivyotoa katika hadithi nyingine akasema kwamba mfano wake kama vile nzige wanaenda kwenye moto, au wale balala wanakimbilia kwenye moto, alafu mtu anawavuta wale wenyewe wanaona ule mwanga watapata nuru, kumbe wanaenda kuungua. Na huku kinyume chake watu hawajui kama wapo katika kheri, wanaitwa katika majalisi ya kheri kama haya, wakafutiwa madhambi yao. Tunakuja hapa na midhambi, tunatoka hapa tukiwa midhambi tumesamehewa. Wachilia mbali kula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu limetukusanya jambo la kumswalia Mtume Muhammad. Maana yangu ni kwamba tusidharau wema. Inajulikana na ni hadithi sahihi. Mtu mmoja alikuja mpaka kwa Mtume Muhammad akiwa anamekana maswahaba katika Sahihi Muslim, ya Rasulullah, inni majhudun, mimi na njaa Mtume. Riwaya inasema fa arsala ila nisaihi.
Kulluhunna ma indi shay'un ya Rasulullah. Mtume akaanza akamchukua yule akawa anazunguka naye. Ni Mtume Muhammad, yote anataka kuondoa tatizo na tabu na shida aliyokuwa nayo yule sahabiyul jalil. Akaenda kwa mke wake wa kwanza, mimi sina kitu Mtume. Akaenda kwa mke wa pili, sina kitu. Hata kulna kulluhunna, mpaka nyumba zote tisa wanawake wa Mtume wote wanasema hapa Mtume hakuna kitu. Mtume akarudi kwa maswahaba akawauliza, man yudhifu hadha lailata, nani atakayemkirimu huyu leo? Ana njaa huyu, ana njaa, nani atakayemkirimu? Mmoja katika pale katika wale maswahaba akasema, ana ya Rasulullah, mimi hapa nitamkirimu. Akatoka haraka haraka akaenda nyumbani kwake. Alipofika akamuuliza mke wake, kuna kitu chochote nyumbani? Hal indaki min shay? Akamwambia la, hakuna kitu hapa. Hapa kuna vyakula vya watoto, illa quta sibyani mefa'alihim bi shay'in fa idha aradu al-ashaa fanawmihi. Hebu wadanganye danganye hivi wala ghaila ghai, wakitaka chakula wafanye kama walale, halafu baadaye akija mgeni wetu utaleta chakula, tutazima taa, halafu tutafanya kama tunakula, kumbe hatuli, tunamwachia yeye. Chakula kilikuwa chakula cha ziada. Kwa hiyo kauli ya Imam Nawawi, watoto walikuwa washakula, kwa sababu tabia ya watoto hata kama wamekula wakitaka chakula chengine, hata kama wamekula wanataka chakula chengine. Kwa hiyo ilikuwa sio chakula cha watoto, chakula hawapo wageni, ilikuwa chakula cha ziada kwa wale watoto. Alipokuja mgeni wakazima taa, koroboi lao, taa lao, wakawa wanakula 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 mpaka akashiba. Baada ya hapo yule mtu akatoka mpaka kwa Mtume Muhammad asubuhi. Alipofika tu Mtume akamwambia, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma bidhaifikuma al-lailata, Mwenyezi Mungu ameridhia. Laqad ajiba Allah, at-ta'ajjub bimaana ridha, Mwenyezi Mungu ameridhia kwa tendo lenu wewe na mkeo mlilofanya jana usiku kwa mgeni. Radhi ameipata, pamoja na kwamba ni sahaba, lakini neno radhi amelipata kwa sababu ya kumkaribisha mgeni na kumpa chakula. Radhi kitu kidogo, kitu kidogo sana, lakini hiko hiko Mungu ndo kakiridhia. Waka innahu kana abdan shakura, Mtume Nuh. Lakini Imamu Suyuti anasema shakura kwa nini? Alikuwa na sifa gani? Mungu anasema amemsajili kwenye Qur'ani, alikuwa na sifa yeye ya kushukuru sana, kana abdan shakura. Imamu Suyuti akasema kana yaqulu alhamdulillah baada faraghi ta'am, ndio sifa kubwa. Alikuwa akimaliza kula chakula anasema alhamdulillah. Hiyo alhamdulillah tunaiona ndogo, kumbe ndio hiyo hiyo sababu ya yeye kuandikwa kwamba alikuwa mja ambaye kwamba ni mwenye kushukuru sana. Umegombana na mwenzako, usidharau wema, kumwambia nisamee hata kama amekukosea ni wema. Jirani yako haongei na wewe, ukasema mimi nijipendekeze, wala sio urofa, nisamee. Ukamtafuta, akikuona anakimbia anakupa mgongo, ukamfata ukamfata, bwana nisamee, mimi ndo nimekosea, mkapatana, ni wema. Kusuluhisha kati ya watu wawili waliogombana ni wema. Mtu amekuja na shida yake, we kazi yako kusaini tu ili afanikiwe. Ile saini unapoandika ukamtia saini akaondoka, ni wema. Hujui kitu gani kitakachokufanya Mwenyezi Mungu akakuridhia akakuingiza ndani ya pepo yake. Tusiudharau wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.